Becha ano bakhola mbu papa mbo sabilekho mbo chisendi chase mbo nasubile wene. Aba chili sibubi kamanya niyo kachawa. Nono wamanya niyo chama lundi wasubila oriena? Hata sisi wanatuamsha matumaini, tunafikiria kwamba wataletanga hata fungu la kumi, hata 1,000, hata wewe ukunywe soda. Chilabonekha solibona olabona kecha lundi ali nakuchimu ali papa, ali papa, aliwase hivi. Pesa peke yake ndio watu huwa hawatafuti ushauri, si wazee na si wamama na watu wote hawatafutaki ushauri. Akhamula usa chosi, akhandula sa baboli chiwanonene kanja luli khubona. Unajua kuna watu wengine hawajui kutumia pesa. Kuna watu wengine saa hii vile mmekaa, you would be millionaires. Sasa amina, na nilisema ungekuwa, and you are not. You are not. Ukianza kuhesabu pesa hicho, olechanga kumeno khwamila January mpaka December. Wewe unafikiria ni pesa ndogo? Unafikiria ni pesa kidogo? Nono wewe unasemanga tu Mungu siku moja utapata wapi? Utapata wapi? Ne kamani kuba wakende no nokololo zai wenami kimiaka kio kia kamani khakichilila nokhanyola noli omusole okhanyole noli omusakhulu. Mzungu kabola, "Think twice." I want to tell you this. Think as many times as is possible until you upate jibu. Ebweni niyo wote ye kaba sokhole zenith of the highest targeted point. Kaba sokhole ebweni yo nokhache khuteremukha kimiaka wandaye ebweni yo butinyu bulio. Okhala umese babana ne babana sayi bulamu bwa sayi butinyu hata zaidi. Sasa ile ilikushinda wewe sasa alikhapala khubira babana esukulu hata siwamukhwelakho ta. Muno lelo basakhulu bakhwelanga bana esukulu. Kama ndio mwao kwa bana but I don't care. Sio mimi nahubiri kile Mungu amenipatia kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. So na wamanga wocho pole pole. God make my effort successful. Lakini pesa yangu niweke wapi? Hii 150 ambayo nimepata. Unajua unasema 150 nayo naweza kununua nini? 150 iko na mayai ngapi? Nikiwa na shilingi 150 naweza kupata kuku. Wewe tu ndio unafikiria haiwezekani. You're always thinking in terms of impossibility. Ulishindwa, haiwezekani. Hata malombe kuma kama ulia haiwezekani. Wabona wanyola shilingi 15,000, 20, 30, 35 nyo munyolanga mumikanda. Semunyolanga? Eh? Na hujui kutumia na wicha kwa bishop ama pastor. Niko na pesa kidogo na nilikuwa nataka Mungu anisaidie afungue akili yangu niweke kwa mahali pesa hii. Wewe unafikiria tutakunyang'anya? Ama tutakuomba? And then we pray, tukuombe. Hata ukienda kuanzanga hiyo kazi Mungu atafanya namna gani? Akochile kuja cho mzigo. So mambo ya muhimu, kama utafikia mahali ambapo Mungu anataka ufike katika maisha, mtafute Mungu kwa bidii. Hebrews 11:6. But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is a rewarder, rewarder, rewarder of them that diligently seek him. Yeye huwapa thawabu wale ambao humtafuta kwa bidii, si kutafuta tu. Mungu hutoa thawabu kwa wale wanaomtafuta kwa bidii.
Amen.
Not casually. Sio tu wakati ambao unajisikia. And there is a difference.
Between seeking God and praying. Kuna tofauti kati ya kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Unfortunately, watu wengi huomba tu kwa sababu wako na mahitaji imewalemea. But seeking God inahusu kujitenga tu. You are not coming to God for asking, ukuji kumuuliza chochote. Unakuja tu unamwambia Mungu, mimi nataka tu kujua mpango wako kwa ajili ya maisha yangu. And you fast and pray and read the word and meditate the word consistently, kwa kuendelea. Bible says God rewards such people. Biblia inasema Mungu hutoa thawabu kwa ajili ya watu wa aina hii. Haleluya. So make a decision. Fanya uamuzi kwamba hautakuwa Mkristo wa kawaida tu. Toka kwa ile gang, kwa ile group ambao huenda kanisani tu kwa sababu ati nikikufa kanisa itafanya namna gani itaendelea. Obona kwa mundu yesi yesi kakhaba nakhachicha mukanisa, obona kwa mundu yesi yesi baba khumusikha kweli. Hata kakhaba omulalu kakhacha mbewa, kuna mtu yeyote ambaye azikwa. Hata kakhakwira munyanja banaloba kumunyola bado watachimba kaburi bararamo kunanu. So, khusikha is not an issue. Mungu hatuleti katika ushirika ili tuzikane. Kanisa ni mahali ambapo tunafunzwa na kuelekezwa ili tufikie mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. So it is a school. Wewe una shida hapo ukiomba Mungu, tuma destiny helpers waje kunisaidia. We are here right now kama destiny helpers wako. Yule kiongozi wako wa ushirika ni destiny helper wako. Ukifuata vile anakuambia, atakuelekeza mpaka ufikie upeo wa mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Shida yako ni kiburi. Wenya sa mbo wele arume basungu, wele arume sa bandu batajiri, wele arume sa basecha ata bakhamanyikhana ata bakhaliwakho, bali beche bakhole bariena bakwame bulamu buno. Bakhabanyole waye? Topata. Manya onola munafasi yaba, oli khwanja sa khucha sa mutauni kiolela busa. Khufwala fwala bingubo bindi khushitua bandu. Bana bakhubona nakhakhubakhemile besindukha sa banye bakhola barie. Sahi kuna watu wengi tu batu sa bakali kama matere rangi sa, ali seni. Sasa ya bure utatoa wapi? Utatoa wapi? Oilendero mwisamba. Sahi bandu bakho balima. Khola oriena? Number 2. Kama utafikia mahali ambapo Mungu anataka ufike, you must learn to keep the right company and association. Lazima ujifunze uone, kwa sababu si kila mtu. Kama vile Mungu atatuma watu wakushike mkono, shetani pia atatuma watu wakutoe kwa njia. Come on, Bwana Yesu asifiwe. You have to have the right people surrounding your life. Unfortunately, watu wengi wakifanya urafiki na watu wa mataifa, excuse ambao au hutoa, wanasema kwamba ninataka nimsaidie huyu mtu afanye namna gani aokoke. Afanye namna gani? Now look at me. Eli rahisi zaidi khukhwesa omundu lyangaki ao akwasi khutuma khurusia omundu uli mwiroho muniliangaki. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa wewe umefika hapo na huyu hapo kwa shimo. Wewe unasema urafiki wangu na yeye ni kumtoa yeye afanye namna gani aokoke. Oli khungaki khwo, ne niye ali mwiro, na niye banyala bakhwesa kabonekha enjera. Ni wewe ndio utaanguka, si huyo mtu. Ni vizuri uelewe kwamba ni Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaweza kubadilisha maisha ya watu. Yeye peke yake ndiye anaweza kuokoa maisha ya watu. So mara nyingi utajikuta huwa Lenga ngatuza kula hivi, amevurutwa, amekuja chini. Na watu wawili hapa, mmoja ambaye ameshika vizuri na mwingine hajashika vizuri, ama mwingine huyu hata hana haja sana na mambo ya Mungu, na wote wanajikuta katika mazingira mahali fulani. I want you to understand kwamba yule mtu ambaye ako na nguvu zaidi, yule mtu ambaye amekolea zaidi, ndiye atabadilisha yale mazingira. Kama ni huyo mtenda dhambi ndiye amekolea zaidi, ndiye ana nguvu zaidi katika dhambi kukuliko wewe ambaye unajiona umeokoka, yeye ndiye atabadilisha mazingira na wewe utakwenda kuzama. So jua ni nani wanazunguka maisha yako. Jua ni nani utaleta karibu na maisha yako. Come on. Wewe ndio utakwenda kupoteza wokovu wako. Patie maandiko kadhaa. Jua kwamba utafanyika, you become like those people that surround your life. Bise bindi bandu nabakhulola sana, nakhulola nabona ekamba ndio namanya wanajijazia. Wanafanya namna gani? Nokenda nende omwifwi, babola nemwira abo bali kandi bali balakholanga bariena. Juzi khwabele hapa zikasi vyebanana, wale yule kijana ambaye waliulia hapa town. I want to tell you this without any fear of contradiction. Unajua hao vijana waliuawa wawili. Mmoja alikuwa anatoka Lanje hapa, baba yake alikuwa mwalimu hapa Mkenya, na mwingine huyu mwenye waliua hapa. Na siku ya kuzika, unajua huyu wa Lanje baba yake alisimama akasema, "Hiyo hamwezi kukuja kuharibu mtoto wangu, alafu nimwiche anano balimukula lisanduku, balimungomolako mboya hasi nende chispika mwiche muonake Mungu." Huyo wa Lanje walizika tu Catholic, walienda wakafanya ibada nzuri, wakafanya, wakazika vizuri, lutiri lwabene uchinga mujasi bano sebabakhoyo tawe. Unaona kilasi yeyo uno ukafika hapa Salama Bakery, bali mbona babana beno sa bosi khulaini, bechile sa nende lutiri nende barere sosi waene, bali bayira ndio basambire. Basikari bepao babatimani na bacha sa bali becha sina bikere bali pake. Nikafika kwa nyumba nikasema, "Hao watoto ninawajua na ni majirani, let me go there and witness." Nilifika hapo, enyongo baye mwa bekula khoyo mwalola kumwiru mwabo. Ama ni mimi peke yangu nilikuwa? Sasa watoto wanaanza kuvuta bangi hadharani. Wanazunguka na mwili, wanakuja wanaweka katikati ya barabara, bali yuno kulasikha saa 10 na chidakika 20. That is what happened. Watu wamesimama, baba msemba, sebesenda si, barere okileke kyaba liko bakenda, nenjanga bali nenjanga bali bakenda. Kama mzazi, fika mahali ambapo unafanya uamuzi, unataka nini ifanyike katika boma lako. Come on. Hatuwezi kuanza kuyumbishwa yumbishwa tu. Sikiza, ule ni msimamo. Nilijifunza mengi sana kwa huyo kijana wa Lanje. Sababu mzazi wake alisema hapana. And you know what happened? Wakafanya ibada nzuri tu, mama acha sana bairo, simu sisi ndio kamuzika tu vizuri. Bana banoze baba hoyo hata mulala. Lakini anani. Sasa unaona hawa, efwe khuli nende baba. Sababu hawa watoto banywa enjaga sa hadharani wanajulikana. Muchuli nobona omwana wo nakanja bali akhole busale nende mulala khubana bano mwali khakenda nabo, unatarajia nini? Unatarajia nini? Company. I'm talking about company, right association. Babandu nibo okhola oriena? Ebiblia ebola chinyoni chibili chikhafwanana chinyala chakenda pamoja? Khurusiakho khasimpikiri nikho kenyanga senyoni yosi yosi khubona khali. Haleluya. Amos akauliza, can two walk together without agreement? Wawili wanaweza kutembea pamoja pasipo kukubaliana? Shida iliyo kanisani leo ni kwamba bandu bakaliani ekhola sa Kiholela nende omundu yesi yesi. Ali nomusale wa kumwoyo, na baadaye unaona anaanza kurudi nyuma, na anapoanza kurudi namna hiyo, anavurutwa kutoka kwa mpango ambao Mungu alikuwa nao kwa ajili ya maisha yake, anajikuta kachile khukhola ariena, kachile khufuna bulamu. Chagua vizuri wale watu ambao utatembea nao. Na wewe pia kama mzazi, you must influence the company of your children. Lazima ukuwe karibu na watoto wako and influence their company. Influence is what matters and what speaks. Yeyote aliye na influence kubwa ndiye atashinda. Proverbs 11:30. Walk with the wise and you become wise. Tembea na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Mwisho inasema, "For a companion of fools suffers harm." Rafiki wa wapumbavu ataumia ama atajeruhiwa. 1 Corinthians 15:33. Bad company corrupts good character. Vikundi vibaya huharibu tabia mbaya ya mtu. Talking about company, talking about association. Ni nani unastahili kukuwa naye urafiki ama kuleta karibu na maisha yako? Sikwambii muwachukie, but your best friend wanastahili kukuwa watu ambao mko nao kwa ushirika, watu wazuri ambao wameokoka. Mnaweza kuomba pamoja, mnaweza kushauriana, watakusaidia ubaki kwenye njia, kwa sababu unajua maisha yangu hapa ulimwenguni lazima nifike the highest point, ile point ya juu kabisa katika maisha. I'm not going to accept anything less. Sitakwenda kukubali chochote ambacho Mungu hakusema juu yako ama hakuandika juu yako. So bad company, vikundi vibaya vibaya. Hii mambo ya bangi ilianza tu pengine na mtu mmoja na ikaenda watu wawili. Nao si angalia influence yao vile inaendelea kupanuka. Why? Because bad company corrupts good morals. Vikundi mbaya huathiri tabia ya mtu. Na ukienda nende omundu ukhali nende kimima kimilayi ta, hata wewe utajikuta uko kwa hiyo. Kho mbakho mbo ndenya khuchenje ta. Nimetumia mfano, ewe waba noli khumusala khungaki. Hata khungaki khona khusindulia sali nokwa, si kweli? Kweli si kweli? Oli khumusala khungaki khomwimbale, mbuyo Omwami alekha akhola kuno. Bulamu bulayi, kila kitu inaendelea vizuri kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Noamba noli nono nenya khukenda nende omwilo. Ewe, paka weng'ene sange bandi mukhali ne kamani hata khutila etwaya, wamesiana mpaka emunanda bali ocha khusia sewola. Kano wira ne khurusia omundu mwilo omurere khusiki. No, mahusiano mengine ni kuvunja. Zaburi 1 mstari wa 1. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika baraza la wenye dhambi, wala kuketi kwenye kiti cha wenye mizaa. Company determines mahali ambapo utamalizia katika maisha. Kama utafika, kama hautafika, inategemea vikundi vya watu ambao wanazunguka maisha yako. Haitakuwa rahisi kuwabadilisha hiyo Nairobi. Nirudi nyuma kidogo, alafu nimalize. Ya tatu, sijasema hii ndio sababu peke yake, ziko nyingi. There are many. But for the purpose of now, nimekupatia tatu. Mungu akinipatia muda, wakati mwingine nitakupatia zingine.
Ya tatu, kupandwa katika nyumba ya Mungu. Being planted in the house of God. Wewe unapojiangalia na unapojiuliza, wewe umepandwa katika nyumba ya Mungu ama haujapandwa? The Bible says in Psalms, maybe before I come to that, watu wengi hawajui, they are ignorant of what God wants to do for them or what God has for them in store because they are not planted in the local church. Hawajapandwa kabisa katika nyumba ya Mungu. Psalms 93:13, those who are planted in the house of God shall flourish in the courts of our God. Kwa Kiswahili inasema wale ambao wamepandwa katika nyumba ya Mungu, sema kupandwa, watanawiri, watastawi kama mierezi ya Lebanoni, watastawi katika kila kitu ambacho wanafanya. Kwa nini? Kwa sababu wamepandwa na wako hapo, wananyunyuziwa maji, wanatiliwa mbolea, wanapaliliwa, mizizi yao inaenda mpaka mbali, inaunganika na vijito vya maji ya uzima wa milele na milele. Matawi yao itabaki ya green na watazaa matunda wakati wa majira yake na nje ya majira, because they are simply planted in the house of God. Biblia inasema they shall flourish in the courts of our God. Watanawiri, watafanikiwa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba Yesu mwenyewe ndiye aliordain, ndiye aliweka church. Na iligharimu maisha yake ndio kanisa likakuwepo. So when you talk about the church, Yesu yuko pale mahali ambapo alilipa maisha yake. Wakati wa Pasaka we are talking about the crucifixion of Jesus Christ, the resurrection of Jesus Christ. So haya mambo unajua. Wakati huo ndiye alikuwa analipa gharama na kanisa likaanza wakati huo. So akasema, "I will build my church." Jesus said, "I will build my church." That is in Matthew chapter 16 verse 19, 18 and 19. I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it. Nitajenga kanisa langu, milango ya kuzimuni haitafanikiwa. Wakati mwingine misfortune prevails against our lives kwa sababu we are not planted. How does he build his church when he's physically not here? Kutupitia sisi, co-laborers. Local churches are also called bodies. The body of Christ, the temple of God. Believers need to understand that there is power in agreement and unity. A strong local church is what it takes to change a city. Saa hii mnataka mji wetu ubadilike. Ni kanisa lenye liko na nguvu, kanisa ambalo liko na watu ambao wamepandwa peke yake ndio linaweza kubadilisha mji. Yanayoendelea katika mji wetu na katika miji nyingine. Nilikuwa ninahubiri kwa matanga kwa mtoto wa Virginia huko ng'ambo. Na nikasema unaona hawa vijana, part of the reason why they are wamekosa mtu wa kuinfluence maisha yao from a positive point of view. Na nikasema kwamba sehemu ya matatizo haya ambayo yapo ni sisi wachungaji, lazima we have to take a share of the blame. Kwa nini? Kwa sababu wachungaji wengi kila mara anaposimama kwenye madhabahu anasema toa, toa utabarikiwa, na wamesahau the basic principles of the word of God that can change life. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So see what we are entering in. Mama mwingine akaniambia huko Chesamisi kwao, saa hii usipokuwa na polisi hakuna kitu, hakuna matanga mtafanya. Anasema hata huko kwao ni mbaya zaidi kuliko huko kwetu. So siku moja wanaenda matanga na polisi wamekuja wanalinda, Na hao watoto wanapeleka hasira. Mtu amepanda mboga yake sukuma eka 1.5, ameweka hapo nguvu, anataka auze, na wanatoka huko wanamalizia hapa hasira, bakhula chinyenyi chosi na bakhalisia barabara, barachipamusa khubarabara cha chinyenyi, echindi baanikha khwinju, echindi bamwata busa kila mahali. So the church, kanisa lazima lirudi katika nafasi ya kwanza. God wants a strong church. A church that can change a city, si kanisa la watu wa mizaa. Bana mazambo jawo za mukanisa tumbonywawo za lakini ukhamela ta. Olukhola oriena? Olukhola oriena? Na I believe we are here for a reason. Hakuna church ambayo ina exist mahali popote bila sababu. Come on, Bwana Yesu asifiwe. And as much as you are striving, wewe unataka ufikie destiny, zenith yako. Kanisa pia liko na zenith, kanisa pia liko na destiny. We must influence the world for the kingdom of heaven. Tubadilishe watu kwa mienendo ya maisha yetu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Come on. Yesu anatafuta watu ambao watapandwa katika nyumba yake. They can be there praying, they can be there giving, they can be there with good morals. Yaani hata akitembeanga tu na watu, hata watenda dhambi wakikutana na yeye, wanataka kuwakutia walio mtakatifu kama kwa kano kama lokalo kangeleni ali. Come on, am I preaching? Lakini wewe oliwe iwe chebukwe yeyo. Hata ne wakana nomundu mukazi oli Bwana asifiwe, oli Bwana asifiwe, oli uriena, oli swa, swa, swa. Jumapili wamejaa makanisani. The Bible rightly says, njia inayoelekea upotovuni ni pana. Na wakati mwingine tunafikiria kwamba wale watu wanajaza hiyo barabara wako hivi. They are in the church. Niulize wewe, ungile cha Mungu na mbona wote wae. Hasara kubwa ambayo mimi nitapata na mbingu itapata. Yaani, ni ubiringi tu namna hiyo, wala kikuli ndola, ndola sindi Nyasaye aliwoita, sindi yekumia mai. Yekumia. Muleke chinga cho mwekumia mcheliku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saa ino nimba nano bali nenya bwa MCA, bandu bema khumukongoji, bema baliyo wacha khali. Lakini olucha mwikulu ulindola inyuma sendibona nende omundu yesi yesi. Wakianza kusema wahubiri wazuri katika mji huu, jina yangu haiwezi kukosa. Enda huko nje kwa watu wa mataifa, watakwambia vile mimi ni mhubiri shupavu. Ewe sasa ni wewe undekana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Banela ini kwa sababu babili. Miaka kiosi nicho wewe aje. Sasa wewe, sawunjenyelakho sa kamala hata nesi nenja mwikulu hata bako alekhe kutwa, babole bali wakhola ekasi indayi. Wanakhola sina? Ekasi indayi itegemea nanu? Khuchenja khwowo. Kaba luwulira ochenja. Yesu kabola ari nende kamaru khola oriena? Bekamaru bakhole bariena? Tumefanya mzaha muda wa kutosha. Tuko na destiny, kuna mahali Mungu anataka tufanye namna gani? Lakini nobona kama watu kabola kana bana balukoma, wewe unafurahi. Omwana mulala khubene abo kaba uwo, wakhafuka nende engo, olia bulayi. Wakhaba lunende kimirungeti kimilayi kiacha kino. Kuno nama khubona kamakhuwa kachakho ta, bandu basina kamarungeti kakhusinga. Bandu sibala siesenda khubandu khabatuma abwene. Nenya osubile wele onyola kitube. Bali kinanu? Mwami Yesu afume. Bana bo Mwami, menya nomanyile oli bulamu khusibala khuno bwabele bubwimbi. Ne sinenya khubolele kamakhuwa niko Yesu kabolela Yohana mukitabu sia Revelation akasema, Ali bamesi bakhole bariena banywe zaidi. Bayi bakhole bariena bakhole zaidi. Nabola ali ndikho nicha na niko na taji katika mkono wangu. Sesi nenya nenja mwikulu babasyange banende eraini ya bandu balonda ba sesi nenya oli ndole enyuma nembona sesi nende babasi come on. Enga babola bari papa khulikulu bakhucha. Omanye likulu sa ucha sasikia bali wasutile kumukhono ta. Elinga omundu aloma naokoke nga khwasima khubola ao rudia hii maneno tangu leo nimeokoka. Na lazima iambatane, asili ya maisha yako lazima ibadilike, na uchukue asili na tabia ya mbingu ya Kristo Yesu. Wacha nimalize, nimebaki na dakika 5. So a strong church, a strong local church is what it takes to change it. Ubona uli kunyala khwachenja lukongoli. Ekanisa ino khunende bunyali khuchenja lukongoli. Na kama sa khunende bunyali, niambia kwa church ingine gani huku inaweza kubadilisha mji huu? You tell me, talk to me. Kama Triumphant Church nende bunyali khuchenja lukongoli, then why do we exist? Knowing where to go to church. Kujua mahali pa kwenda church. Unajua kanisa ni mchanga. Kanisa ni nini? Ni mchanga. Kama utapandwa, si lazima uwe na mahali ambapo unaenda kupanda. Biblia inasema kwamba Kristo ndiye alitoa viungo katika mwili. Kristo ndiye aliweka viungo kwa kila sehemu ya mwili. Baba ule mkono ule iliwekwa hapa na nani? Na Muumbaji. Right? Sikele zino iliwekwa hapa na nani?
Muumbaji.
Lwala lino iliwekwa hapa na nani? Na je, kila kiungo kiko na kazi yake?
Muumbaji.
So watu wengi hujiuliza, anafikiria mimi nilijipata tu katika kanisa hili. Hakuna mtu yeyote ambaye ako kwa kanisa lolote pasipo kuelekezwa na Mungu. Wewe uko hapa kwa sababu hapa ndio mahali ambapo Mungu amekuweka, na usipopatikana kwa mchanga mahali ambapo Mungu amekuweka, hautafikia upeo wa maisha yako. So people think they can go to any church anywhere. Mahali ambapo Mungu hatakupanda, hautanawiri. Hautanawiri. So fikirira khubolele nani kholera unania, kwa sababu hapa ndio mahali ambapo Mungu amekuweka. Hauna church nyingine mahali popote. Mungu alikuweka hapa. It's a local body. So wewe tukiwa viungo, Mungu ametuleta. Hakuna mtu anaweza kwenda kwa church mahali popote. Utaenda tu zunguke kama Diana amejikuta amerudi wapi? Hapo nyumbani. Tukaba kuliana mwana unyola yako liana mkaza mno kina kuno. Hapa tu ndio mahali ambapo Mungu anataka. Huku ndikeja akaniambia mama, mimi alikuwa mama akaniambia baba, nimekuwa kwa hii church muda mrefu lakini mimi sioni nikibarikiwa. Ati niruhusu niendeko tu kwa church. Nikamwambia ah, sawa. Akaenda akabaki huko miezi miwili, wamuleka moloka polepole ayuka ayuka ayema ayika sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kama lumanyo lyanano wele kakura mubili kunanano. Kumukhono kuno kune kazi na musa kunende kazi.
Ane kazi.
Unajua wakati wewe mkono unafanya kazi, mguu ufanye kazi, nywe kila kiungo kinafanya kazi, ndio kanisa litakuwa na nguvu ya kubadilisha mji. Come on.
Amen.
Andika 1 Corinthians 12:18. But now God has set the member, say member,
Amen.
each one of them in the body, just as it pleases. So when you are bantu baena mukanisa, ambia jirani yako nimefika mimi,
Nimefika.
mwambie niko nyumbani.
Amen.
Mchanga kwa ajili ya. Nasikiliza uone. Unajua kuna mimea nyingine huko Coast, ukienda huko Coast utapata minazi, coconut. Na wicha nende mbegu ya coconut na wicha norake nene kula. Anza mimi. Wecha nende minazi niko bakurera ano lyao kilo. Hata sasa ubona ndekaje Mombasa lichuma licho olundera huku coconut. Wecha nende bumicho wewe wala kana lukula. So Mungu ameweka mchanga kwa ajili ya kila muamini wa kanisa. How muamini atafikia upeo? How can they fulfill their destiny when they are not even planted in the right soil? Kama hujapandwa katika mchanga ambao unastahili, utafikia upeo namna gani? And remember, I'm not just talking about destiny, I'm talking about divine destiny, ile ambayo imeamriwa na Mungu. Na ukiwa katika chaji, kama vile katika viungo vya mwili, kila kiungo kiko na kazi. If a believer isn't functioning in their assigned body, then the church, the local church is crippled. Kama kaza kama gari kama leme. Kwa nini? Kwa sababu viungo ama watu hawafanyi kazi katika makanisa ama katika mchanga ambayo Mungu amewapanda. Nataka nisonge mbele kidogo for the purpose of time. Mungu akinipa muda nitarudi. Angalia in Acts chapter 6. Kanisa lilipokuwa Bwana, tukakuwa na matatizo kidogo kidogo. And the church, the leadership had to navigate through the kama imali kwa bali walikuwa bali kama vya Yesu bila tano. Matatizo hii ya chakula haijaanza na sisi hapa. Neno hilo likakuja likafikia mitume katika kanisa. Na Petro akasimama kwa Roho wa Mungu akasema, it's not good that we should leave mambo ya muhimu, kuhubiri neno, kuomba, kufanya huduma, tuende kuanza kutumika mezani. Akasema chagua watu saba, watu walio na sifa nzuri, watu walio na imani, watu ambao all those things, watu wazuri saba wakachaguliwa. And among those people tulikuwa wale Biblia inazungumzia sana, tuko na Stephen na tuko na Philip. So Philip akaanza kutumika in Acts chapter 6, akaanza kutumika kwa jikoni ama kwa hoteli ya wakati ama outside catering ya wakati, kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye alikuwa anakuja kwa ushirika, hakuna mtu anatoka akilia ati leo ati bakabile ngeo mana bakaba ese bambere za kumunyu no babirira mseyo. So he served kwa bidii, kwa kujitolea. That was the time that Philip was planted. Ukienda chini sura ya 8, Acts chapter 8, the Bible talks about the great evangelist Philip ambaye kwa kujituma akabadilisha mji mzima. A city was converted kupitia kwa mahubiri yake. And you come down to Acts chapter 21 verse 8. Biblia inasema, Paulo anasema tukajikuta katika nyumba ya mwinjilisti Filipo, na anamaliza kwa kusema who was one of the seven. Hakusahau mahali ambapo alitoka, na Biblia inagusia mahali ambapo alitoka. Alikuwa mmoja kati ya wale ambao walitumika mezani. Mungu amempandisha sasa ni mwinjilisti mkuu, but the Bible still refers to him as one of the seven. Unapopanda usisahau mahali ambapo umetoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umwami Yesu afume. The Bible talks about addition.
Watu idadi fulani 3,000 wakaongezeka kwa kanisa siku hiyo. Wakienda mbele kidogo, watu wakaongezeka. Wakienda mbele kidogo, watu wakaongezeka, mpaka wakati ambapo hawa saba walinyakuliwa na lugha ikabadilika. It was no longer addition, it changed into multiplication. Wakasema multiplication kwa Kiswahili tunaweza kufanya namna gani? Tunaweza kusema namna gani kwa lugha ambayo watu wanaelewa?
Kuzidisha.
So the church multiplied greatly. Kanisa, Bwana asifiwe. Mnanipata lakini?
Amen.
Why did it multiply greatly? Simply because kulikuwa na viungo ama watu wakitumika katika nafasi tofauti tofauti. Notice, kanisa halikuongezeka ati Petro alikuwa anahubiri vizuri. Halikuongezeka ati kwa sababu mitume walikuwa pale, miujiza ilikuwa inatendeka. Kanisa liliongezeka marudufu simply because kulikuwa na watu kwa jikoni, kulikuwa na watu wanasalimia watu, kulikuwa na watu wa kukaribisha watu, kulikuwa na watu wanashughulikia mambo ya kuni, kulikuwa na watu wanashughulikia mambo ya maji, kulikuwa na watu wanaimba, watu tofauti tofauti. Kila kiungo kimepata mahali, kimepandwa na kinanawiri katika sehemu ile ambayo Mungu amekipanda, na kinafanya kazi yake, na kikawa baraka, na kanisa ikawa rahisi na ikaanza kuongezeka. Can I have a good amen?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa hili ili libadilishe mji, kila mmoja wetu ni wa muhimu. Every person is important. Kama wakakula mazuri pastor mwene akako sikaliho. Nimejaribu peke yangu, nimejaribu, lakini Mungu sasa amekuleta wewe. Nataka ujione kwamba umepandwa. Biblia inasema waliopandwa katika nyumba ya Mungu watafanya namna gani? Watanawiri. Kuna watu wengine they are not prospering. They are not flourishing simply because they are not planted. Aliano lakini alingo haliota. So uliola katika upeo wako kama haujapandwa katika mchanga ambao Mungu anataka kuwa. Hautafika, you will not reach your destiny. Pasipo kupandwa, pasipo kupandwa kwamba hapa ndio nimepandwa and this is what God wants me to do here and I will do it faithfully. Nitakuwa hapa mapema, hata kama ni maombi I will be there, hata kama ni kufagia I will be there. There are some women here. Fanis na maana msichana yangu. Tulikuwa tunasumbukana hapa sana, watu kukuja hapa kufagia na kuosha kanisa hili. Na siku moja wakasema, hiyo tuachie sisi, tutakuwa tunafanya. Wamepandwa, wamepata nafasi yao, wamefanya namna gani? Wamefanya namna gani? Yolo ni kumwona kuchuna nasikia sina hapo hapo na nisi wanaona ngata sijaona kila ambacho umekuwa ukifanya. Let me tell you, wasichana wangu, mtakwenda kunawiri. Kuna wamama, Mama Karo huyu na Metri, wanakujanga hapa kila Jumapili, wanakuanga hapa saa 11 asubuhi. They simply saw amepandwa katika nafasi, aliona tu hapa ndio mimi naweza kufanya namna gani. Wamama, mtanawiri, mtanawiri katika jina la Yesu. Mama Metri, mtanawiri na watoto wako watanawiri. Praise the Lord.
Amen.
Juzi nilienda nikaona Samia. Samia huyu unajua tumetoka mbali sana na Samia, wewe huko huko. Samia anakaanga huko, hata wakimleta huko Samia atarudi huko. Samia huyu tumetoka mbali sana na yeye. Alikuja kwa hii church akiwa mtoto mchanga. So juzi I was here praying na nikaona let me visit Samia, niende nione Samia. Kwa sababu sioni akifanya tangu awe msichana yangu akaanza kurudi nyuma. Sasa nilienda huko nikimuuliza msichana yangu ndio shida ama Samia? Shida hii ilitokea wapi? Omukhana oyo kabola papa alizese ndise. Samia ese papa alionka alinabona anonoka ninyoka. Omwami Yesu asifiwe. Samia nimeenda naye maombi sana. Samia amepanga mikutano ya vijana kubwa zaidi kwa hii church.
Walikuwa wanakuja Tuesday na wanalishwa mpaka Saturday mpaka saa 6 ndio tuna break camp. Makanisa yetu yote na makanisa ya mji. Wakati huo kwa hiyo mikutano ndio Berini alikuwa anakuja kwa church. Alikuwa anasema, "Baba, nilikujanga mikutano ya vijana." Sami alifika mahali nikikuja kulalanga kwa hii church nilikuwa ninakuja na yeye. Na siku hii hajakuja, ni kama nimelala hapa Jumamosi peke yangu. Saa 10 kamili ukampata Samia anakuja hata hapo kwa baraka anakuja maombi. Nilienda kumkumbusha hiyo maneno. Na akasema, "Baba, umenifikisha mbali, umenirudisha mbali. Nilikuwa nimesahau mambo haya lakini nitaanza kuamka." Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria mahali ambapo unaweza kutumika. Kanisa hili, destiny yako itadetermine destiny ya church hii. It is not a one man show, si kazi ya mkono wa mtu mmoja. Na wimba imba zaidi. No saba, saba, kwa sababu najua sasa hapa ndio mahali nimepata. Na wale wengine ambao haujaona utapata wapo. Ukirudi kwa Mungu leo, Mungu atakwenda kukuonyesha. Simama kwa miguu yako. Sababu inua mikono yako mbele za Bwana as a sign of surrender. Haujui, unajua ndani mwako kabisa haujapandwa. And you don't know what to do. Hujui kufanya nini. Mpendwa, Mungu alikuleta hapa na kusudi na sababu. Na kama kiungo katika mwili huu wa kawaida, kuna kazi, kuna kitu ambacho Mungu alikuleta hapa kufanya. Na utakapojikuta unafanya kila ambacho Mungu alikuleta hapa kufanya, kama Philip alianza tu kwa kazi ya jikoni, baadaye akakuwa mwinjilisti ambaye amekomaa, mwinjilisti mkubwa. There are people who are plugging their life from here today, hapo kwa church nyingine, kesho nyingine. Hata kuna wahubiri ambao kazi yao ni kuzunguka kwa makanisa, baadaye anajikuta amekufa na hakuna kitu chochote ambacho amewahi kufanya. They are never planted. Inua mikono mbele za Bwana. Umesikia neno and you are saying in your heart, "I want to be planted." Sitakuonyesha wapi, but God will be able to speak to you. Mungu atazungumza pamoja na wewe. Ninakutia moyo, chochote ambacho anakuambia kufanya, fanya. Mary akaambia wale wasichana ambao walikuwa wanatumika in the wedding, kwa harusi kule Kana, akawaambia chochote ambacho atawaambia kufanya. And the results were amazing. Matokeo yalikuwa bora, yalikuwa ya ajabu kabisa. Kama uko pale na ungependa niombe na wewe, njoo. Sio kwa nasema mimi nataka nipandwe, njoo. Along the way God will speak to you. Ukiwa njiani, Mungu atazungumza pamoja na atakwambia alikuleta hapa kufanya nini. There are more. Kuna wengi zaidi huko nyuma ambao wanafaa kukua hapa. Roho wa Mungu ananiambia. Yaani umekuwa unahangaika tu, haujui ufanye, haujui maisha yako, hujui ina umuhimu gani. Hautafika upeo, the zenith point of your life, hautafika kama hujui Mungu amekuita kufanya nini. Hautafikia destiny yako. Nimesema kwamba destiny mimi nazungumzia ni divine, mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Utafika aje mpendwa, na hujui, haujapanda? Unaweza anza kama Filipo tu kwa kutumika kwa jikoni, baadaye akakuwa mwinjilisti aliyebadilisha mataifa peke yake. Hata Roho akaanza kumsafirisha tu, yaani hapo mahali na Roho anakuja tu anamfuatia, anajikuta amebebwa na Roho Mtakatifu na kupandwa mahali pengine ambapo Mungu alikuwa na mahitaji makubwa zaidi. Daisy, njoo hapa. Njoo unisaidie. Njoo unisaidie. Fungua moyo wako ukiwa hapa, zungumza pamoja na Bwana. We are here for a purpose. We are here for a destiny.
Chimika kutoka. Unataka tu upande useme maisha yangu nimepanda hapa na sitatoka mpaka nikamilishe kile ambacho Mungu aliniita. Even when the child goes through challenges, you don't run because you know hakuna mahali popote ambapo hakuna changamoto. Ni kwa ndoa gani watu hawagongani? Mahali popote ambapo kuna watu wawili kutakuwa na conflict. Lakini tukiwa na migogoro na migongano, you don't run. Inua sauti yako, zungumza pamoja na Bwana mahali ulipo. Samii, njoo hapa baba. Njoo hapa Samii. God wants to minister to you. Huwezi kuepuka mikono ya Mungu leo. Leo kidole cha Mungu kiko juu yako katika jina la Yesu. Nataka unisaidie kwa. Leta microphone, wacha huyu microphone moja. Nisaidie. Inua mikono huko nyuma. Pengine Mungu atakutumia tu kutoa pesa ya kwenda kufanya mikutano. Pengine Mungu atakutumia kwenda kufanya huduma kwa